Mahali tuko saa hii ni Mandera County, na vile mnajua juzi His Excellency the President alitangaza mradi unaitwa Kazi Mtaani. Kazi Mtaani ni ya kuwasaidia vijana wale ambao wameathirika na COVID-19 kwa sababu ya mambo ya virusi, kupoteza ajira. So katika kaunti yetu ya Mandera tulibahatika tukapewa nafasi 648, na ndio hao vijana mnaona hapa, na walikuwa wanachaguliwa na nyumba kumi, wale vijana ambao hawana uwezo na hawajiwezi. Hiyo ndio kazi inafanyika leo, ndio tunataka kulaunch hiyo program ya Kazi Mtaani, ile National Hygiene Program nationally. Na kaunti yetu tulibahatika, na hiyo kazi itafanyika katika, ilikuwa ni Mbula Jamhuri na Shafe Shafe, ndio most of the youths wametoka. Kwa hivyo hao vijana tutakuwa wakifanya kazi, na kazi sana sana ile kazi wanafanya ni kazi kwanza ya kusafisha mji wetu wa Mandera katika hizo sehemu ya Mbula Jamhuri na Shafe Shafe, kusafisha, kuhakikisha kwamba kama kuna drainage zimekuwa blocked, zimetolewa, zimeondolewa hiyo uchafu, wataokota takataka, watatengeneza mabarabara kuhakikisha kwamba bush clearing, kukata yale magugu ambayo yamekaribia kwa barabara, na watafanya usafi, na pia watafanya kazi ya kunyunyuzia dawa katika ile sehemu ambazo some markets tunafikiria kwamba zinaweza kuwa na hizo virusi. Kwa hivyo kazi itaendelea na watafanya kazi, tunatarajia wafanye kazi kwa siku 20 zijazo. Kwa hivyo siku ya leo tulikuwa tunakuja kuanzisha kutoka hapa, tunaona vijana wako na vifaa. Tuliwaahidi kwamba kila mtu akuje na kifaa cha kazi. Kwa hivyo hiyo ndio kazi tunafanya siku ya leo na watalipwa, na kazi ilifanyika vizuri, ndio tunataka tuanze. Tuko na manager wa municipality hapa, mnajua hii mji ya Mandera ni iko chini ya municipality. Tuko pia na engineer wa KURA na KeRRA. Hao ndio watakuwa wanasimamia hiyo kazi. Kwa hivyo hao vijana watakuwa kwa vikundi ya watu 15 wakiwa na kiongozi yao. Alafu watakuwa wanafanya kazi ile watakuwa wamepimiwa kwa siku. Alafu watalipwa kupitia kwa simu zao. Hakuna shida mingine, ni hiyo tu.
Ujumbe kwa vijana.
Ujumbe kwa vijana ni kwamba sisi wote tujikinge. Unaona tumehimiza kwamba wakuwe wamevaa hii protective gear, na pia wahakikishe kwamba wajitolee wafanye kazi, kwa sababu hii ni nchi yao na tuipende. Na pia watusaidie kuhakikisha kwamba tunahamasisha wananchi kwa mambo ya social distancing, na pia bila kufuatwa na mtu wavae protective mask. Hiyo ndio ujumbe tungependa kuwaelezea.